Kuna product ambazo mtu ukitumia, hata kama ulikuwa huna ngozi ya mafuta mengi, unashangaa ulianza tu kutumia hiyo product, ngozi yako imeanza kumwaga mafuta, kumwaga mafuta. Chunusi za kunyoa, unajua ile hata sehemu za siri vile umetokea vichunusi vya kunyoa au kwenye makwapa, kiminya zinatoka ule usaa fulani hivi au maji maji. What's up guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na vitu kama hivyo, hakikisha haondoki bila kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. So wapenzi wangu, leo niko hapa kwa ajili ya kuongelea sabuni yetu nzuri kabisa. Na sabuni hii ambayo nitaongelea hapa siku ya leo wapenzi, mimi binafsi huwa naiita sabuni ya maajabu. Na sababu ambayo inanifanya niite sabuni ya maajabu mtafahamu hapa, kwa sababu sabuni hii ina kazi nyingi, inasaidia watu wengi, na pia sabuni hii ni nzuri nzuri sana. Nasema hivi wapenzi kwa sababu mimi binafsi nimeona inavyofanya kazi, kwa sababu ndo sabuni ambayo mimi binafsi natumia, na sabuni hii pia imesaidia watu wengi ambao wanakuwa na matatizo mbalimbali ya ngozi. So leo nitaongelea faida za sabuni hii wapenzi, sabuni yetu hii ya maajabu. Tutaongelea hapa wapenzi, mfahamu faida zake, mfahamu jinsi ya kuitumia na mfahamu unaweza kuipata vipi. Leo niwape story kidogo kuhusu mimi ngozi yangu. So mwaka 2018 hivi kama sisahau, nilikuwa ndo niko form 6 hivi. Mwaka ule ngozi yangu ilipata breakout au ilipata chunusi ambazo sikujua zimetokea wapi kwa kweli. Unajua kuna ile muda tu umekaa unashangaa asubuhi unaamka kiko kimoja, kesho viko viwili, kesho kutwa uso umeshakuwa kama fenesi. So mimi mwaka 2018 wapenzi ndo ulikuwa hivyo kwangu, na ngozi yangu iliharibika sana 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 na chunusi. Na kama mnavyoona mimi ni mweusi. Kwa hiyo kama mnavyojua mtu mweusi akitokea doa la chunusi linaonekana sana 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 tofauti na mtu mweupe. Mtu mweupe anaweza ile melanin kwenye ngozi yake ikawa ni chache, kwa so inafanya doa lake lisiwe kali tofauti na mtu mweusi. So mimi madoa yalikuwa mengi, chunusi zilikuwa nyingi sana sana hapa hivi kwenye paji la uso wapenzi. Nitaonesha kwenye picha kama mnavyoziona hapo wapenzi. Na ilinisumbua sana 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 kwa muda mrefu. Nilitumia vitu vingi, yani vingi, nilikuwa nahangaika huko, kule, huko, kule kutafuta kitu ambacho kinaweza kikasaidia ngozi yangu, ila kila ninachotumia ndo kwanza kama chunusi zinaendelea kuwa nyingi zaidi wapenzi. Ila kuna mtu kaka yangu aliniintroduce kwenye hii sabuni na hizi products za natural, akaniambia nijaribu kutumia hizi hapa, labda zitaweza kunisaidia. Na kweli kwa sababu mimi nilikuwa nataka kupona at the time na nilikuwa nataka kujaribu vitu vipya pia ili nipone, nikasema sio mbaya, ngoja nijaribu kutumia sabuni hii ya African Black Soap. Sabuni ilinisaidia wapenzi, yani nilikuwa naitumia ile kwa fujo, unajua nilinunua kipande kimoja tu nikawa natumia kwa fujo, yani ile kila saa sabuni yangu iko wapi, nikienda kuoga sabuni yangu iko wapi, nikinini sabuni yangu iko wapi, yani nikawa naweka vipande vyangu nimevipanga hivi vya African Black Soap ili ngozi yangu ikae vizuri. Ila alhamdulillah ngozi yangu ilikaa vizuri baada ya muda, ikuchukua muda mrefu sana, almost mwezi na nusu kwenda miezi miwili hivi, ngozi yangu ilikuwa vizuri, yani nilirudi kuwa, unaona hivi nilivyo, sijawahi tena kutokea chunusi. So ilivyonisaidia hivyo wapenzi, nilitamani sana watu wengine pia ambao, maana by 2018 nilikuwa bado sina channel, nikaja kufungua channel mwaka uliofuata ambapo tayari nilikuwa nimepona chunusi, ndio nikaanza kufundisha sasa kuhusu ngozi, kuhusu chunusi, kuhusu nini. So nilitamani pia watu ambao mnaniangalia na watu ambao mnanisikiliza kila siku muweze kufahamu kuhusu sabuni hii na muweze kujua mnaanzia wapi mkitaka kutibu au kuondoa tatizo la chunusi, tatizo la madoa kwenye ngozi zenu wapenzi. Na leo ndo nitawaambia sasa faida za hii sabuni wapenzi, mimi nilizoziona na pia zilivyosaidia watu wengine pia. So faida ya kwanza kabisa wapenzi wangu ni kwamba sabuni hii haitofanya ngozi yako iwe na mafuta mengi. Kama tunavyofahamu wapenzi, kuna product ambazo mtu ukitumia, hata kama ulikuwa huna ngozi ya mafuta mengi, unashangaa ulianza tu kutumia hiyo product, ngozi yako imeanza kumwaga mafuta, kumwaga mafuta. So hali hii inasababishwa na product ambazo zinakuwa ni very kali kwenye ngozi yako. Yaani product ambazo ni kali sana kwenye ngozi yako zinakuwa zinasababisha ngozi yako iwe na mafuta mengi, kwa sababu ngozi inapokuwa inatoa mafuta, inatoa mafuta, inatoa mafuta, ujue inajaribu kujikinga na kitu fulani. So zile product ambazo unatumia ambazo zinafanya ngozi yako ichukie au ngozi yako iwe Mungu wangu ni nini hichi tena? So inaanza kujikinga au kujiprotect kwa kufanya hivyo, yani kwa kutoa mafuta mengi. Ila sabuni hii wapenzi haipo hivyo, haitofanya ngozi yako itoe mafuta mengi kwa sababu yenyewe ni a very good moisturizer, haina shida yoyote kwenye ngozi yako. Faida ya pili wapenzi, ambayo pia watu wengi mngependa kuisikia ni kwamba sabuni hii inaondoa na kutibu kabisa tatizo la chunusi na rashes au bumps zozote ambazo zinatokea kwenye ngozi yako. Nikisema bumps namaanisha zile chunusi ambazo zinasababishwa na kitu fulani, kama chunusi za kunyoa, unajua ile hata sehemu za siri vile umetokea vichunusi vya kunyoa, au kwenye makwapa, au mtu mwingine ana ndevu ananyoa, akinyoa ile baada ya kunyoa anatokea machunusi chunusi au bumps bumps zinaitwa kwa lugha ya Kiingereza, zinaitwa razor bumps. So zile zinasaidiwa kutoka kwa kutumia hii sabuni wapenzi. Na pia chunusi za kawaida ambazo ukiminya zinatoka ule usaa fulani hivi au maji maji, na pia chunusi ambazo ukiminya zinatoka kitu fulani cheupe kigumu, hizo zinaitwa whiteheads. Na chunusi pia ambazo ukiminya zinatoka kitu fulani cheusi kigumu, hiyo inaitwa blackhead. So chunusi za aina zote hizo wapenzi, hii sabuni inasaidia kutoa. Na pia kuna chunusi fulani hivi wapenzi zinatokea hapa hivi kwenye forehead au kwenye paji la uso, ukiminya zinakuwa haziminyiki, yani hazitoi kitu chochote, inakuwa kama kipele cha kujikuna tu, lakini inakuwa vinatokea vingi. So hizo pia wapenzi, sabuni hii inasaidia kutoa. Na kitu cha tatu wapenzi, sabuni hii ni antibacterial. Nikisema antibacterial namaanisha inasaidia kusafisha ngozi kama tunavyojua. Kusema antibacterial inamaanisha inatoa bakteria ambao hawatakiwi. So kusafisha ngozi pia ni process ya kutoa bakteria ambao hawatakiwi. Na pia inasaidia kama mtu una allergy fulani imekutokea, labda umekula kitu fulani kibaya, umepaka kitu fulani kibaya, ikafanya skin yako au ngozi yako ireact. So hii sabuni itasaidia kuondoa skin reaction ambayo imetokea kutokana na allergy fulani. Yani kama umetokea zile mnahitaji nani zile za kuwashwa washwa hivi, au kuna ile mtu anabanduka ngozi inakuwa kama mbamba. Okay, inasaidia pia kuondoa vitu kama hivyo. So hizo ndo faida za sabuni hii wapenzi, ni nzuri sana na inafaa kwa ngozi aina yoyote ile. Lakini sasa kwenye kutumia sabuni hii unatakiwa uhakikishe kwamba haupaki sabuni directly usoni. Yaani sio unachukua kipande cha sabuni unaweka usoni unasugulia. Hapana wapenzi. Hii sabuni unakuwa unakata kipande kidogo unaweka kwenye mikono hivi, inakuwa kama povu. Povu lile ndo unatumia kusugua kwenye uso wako. Nikisema kusugua simaanishi kusugua kama unavyooga, hapana. Tunasugua taratibu wapenzi, na mikono hivi, au kama una zile brush za usoni unaweza kutumia, hakuna shida yoyote. Na pia ukimaliza kuoshia sabuni yako hakikisha unanawa uso hapo hapo. Yaani sio unatoka kuosha unasubiri. Unajua kuna ile watu wanakaa na sabuni anazunguka nayo, mwingine kabisa analala nayo usiku. Hapana, hiyo haitakiwi wapenzi. Unatakiwa uhakikishe kwamba ukishanawa uso wako pale unaosha hapo hapo na maji masafi, maji yasiwe ya moto wala ya baridi sana, maji ya kawaida unayoogea ndo ambayo unatakiwa kuoshea uso wako pia wapenzi. So atakayehitaji sabuni hii, yani kama ukihitaji kuitumia, kuijaribu kutumia kwa ajili ya ngozi yako, kwa ajili ya matumizi yako mengine yoyote binafsi wapenzi, unaweza kuipata kwetu kwa kupiga simu kupitia namba ambazo unaziona hapo hivyo kwenye screen yako, na utajipatia popote ulipo hapa Tanzania. So ni hayo tu kwa leo wapenzi, kuhusu hiyo sabuni yetu ya maajabu. Na pia wapenzi, hakikisha nimekwambia pale kuhusu black soap, nimekwambia kuhusu black soap. Unaenda kwa mtaani unakuta kila mtu anauza black soap yake anayoijua yeye. Unachukua kwa sababu Dijah alisema kuna black soap, unaenda unatumia. Halafu inakuunguza au inakuzidishia machunusi au sijui ngozi inakuwa imefanya nini, halafu unarudi hapa kwa Dijah unaniambia Dijah jamani, ndio unaanza kunipigia simu. Dijah, mimi hapa nimechukua black soap jamani, sijui wapi, sijui wapi nimeichukua, imenifanya hivi, imenifanya hivi. Tusije tukalaumiana. Nimeshakwambia black soap ukihitaji unafanyaje? Unapiga simu kupitia namba ambazo unaziona hapo kwenye screen yako.
Usipige simu pengine, usijue ufanye nini ufanye nini. Hiyo black soap sio ya kwangu wapenzi. Hiyo siifahamu na siwezi kukusaidia kwa hapo kwa sababu unakuwa sio mimi, wala usije ukanilaumu mimi, okay? So ukihitaji black soap original, black soap ambayo mimi naiamini, black soap ambayo mimi naitumia na black soap ambayo imewasaidia wateja wangu mimi hapa ambayo nawafahamu, unaweza kuipata kwa kupiga simu kwa kupitia namba hizo tu na sio namba zingine wapenzi. So ni hayo tu kwa leo wapenzi, karibuni sana, tukutane kwenye video zingine zijazo. Nawapenda sana. Mwah.